Sikuwa nafikiria naweza fika mahali kama hiyo. Akachukua kisu akanidunga hii nini hii upande yote.
Police family says the suspect
Alikamatwa na akafungiwa.
Ametoroka. Ametoroka kwa nini? Nasikia uoga sana kwa sababu nikisikia mtu anapiga hii kitu ama kanyoni kabati kama kuja hapa kama goga hii kitu, mimi nasikia ndio saa hii ndio amekuja.
Huyu mtu ni mzuri sana.
Anaitwa Brian. So akiwa kwao walikuwa wanasumbuana sana, tunasikia masimu kila saa, hawako salama. So mamake akamwambia aje nyumbani, so amekuwa tu nyumbani.
Polisi.
Ashikwe.
Hi guys, welcome back to my channel. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. So, if kindly it's your first time to meet me or to meet this YouTube channel, kindly make sure you hit that subscribe button and hit that notification bell so that anytime I do upload, you'll be among my first notification. And kindly don't forget to like this video, leave a comment, tell me what you think about today's video, and kindly, please, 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 don't forget to share this video to many people as you can. Share this video to many people as you can, and subscribe, subscribe, subscribe. By the way, I noted that many of you have subscribed and yet they don't watch my videos. What could be the problem? Baba nyamaza. Haki kuna kakijana hapa, sijui ni aje kanakuaga. Kashakura hata sielewi, but we have to do this. Baba nipe hiyo bana. Nipe. Sahi haezi nipea. Okay. Now, I noted aki watu. Sijasema msisubscribe. I want you to subscribe, please. Okay? But the moment you don't watch my videos, or what do you mean? The moment umekosa kuwatch video zangu, And I really want you guys to see what is happening in the world. Eh? Kindly do subscribe, like this video, leave a comment, tell me what you think about today's video. But today's video, it's a sad in a kind of way. Of course, it's a sad, but I'm going to explain everything to you through my mouth and through the clips. I want to insert those clips so that any one of you can see. At anyone, everybody of you can watch, okay? Now, hey, dunia nayo imeraruka kweli, dunia imeraruka tu aina yake. Okay, let's continue. I was trying to say this case, because it's a case, it's so painful, it's so sad in a kind of way, but at the same time, we also trying to find some justice to this lady. Imagine she is only 23 years, but yani amepitishiwa tu kitu yenye najua tu hata waisahau.
Now, on this, the case happened just today. Not today. Jana jioni. Yesterday. Today is Wednesday. Yeah. The case happened Tuesday evening. Yeah. And now, this case imetokea Kayole, Naivasha. Najua most of you mnaweza kuwa mmesikia hiyo kitu, but maybe you have not yet understand what really happened, and I'm here just to let you know this is what really happened. Okay, now this is a relationship between two members and wife and a husband. Okay, now kinasikia tu noise noise huko nje, but just bear with me please. Juu hawezi shinda ukienda kuambia sijui nyinyi nyamaza nyinyi. Ni life, but tutacope. Okay, now the relationship ya husband and a wife. Okay, kama venye nimewaambia, the lady is only 23 years and the husband now, si unajua hawa watu vichwa ngumu, na ukijaribu kuangalia hata kitu yenye inaweza tuma mtu afanye hivyo venye alifanya, 'cause it's a bad thing. Of course it's a bad thing. Na tukijaribu kuangalia ni nini inaweza tuma mtu afanye hivyo, literally hakuna kitu yenye inaweza tuma mtu afanye hivyo. Labda maybe he uses some drugs or kinda, yeah, maybe anatumia drugs, but we don't know until now. And so jana ndo aliamua tu kuonyeshana mabaya zake, the other side of him, 'cause he came, alienda kwa hao yake, kwa nyumba, kumbe he was hiding a knife kwa mfuko. Alikuwa ameficha kisu kwa mfuko. This is what he did. Alimstab kwa chest, yani alimstab kwa chest yake, then on his back, on her back, on her back. Saman alimstab, kisha akachukua maji moto akamumwagilia. He, unahesabu hiyo pain? I'm just trying to imagine pain yenye huyu msichana aliget. He, it's painful. Literally painful. Oof. Na ni sad kuona ni wanaume tu wanaharass wanawake. Eh? Na ndo maana unapata instead ya uharasiwe, watu wengi wanaopt kuwa single moms. Instead ya uharasiwe because sijui ati juu uko na watoto or something, you better stay single for your own benefit or for your own good. Because how comes mtu amekuja akakustab out of nothing? Labda mmekuwa mkiulizana, si unajua Maboma zinakuwa na misukosuko mingi sana. We understand, yes. We understand labda mlikuwa mmekorofishana nini na nini. But sidhani kuna ile inaweza fika in a way you can stab someone or do something crazy like that. You know? Hey. By the way, I watched it. I watched the, eh? Kizungu ilikuja na wazungu bana. Okay, I watched it. Ah. Tulia. Niliwatch hii kwa news. But guy, unajua kuna vitu zingine you actually don't have to do it. Yani, kwani ni nini, what came over him? Eh? He literally almost killed her. Imagine alikuwa karibu kuua mtoto wa watu. You are nini? Because of some issues zenye zinaweza solvika. Unataka kuniambia ni kitu hamngekaa chini as a couple or as a family, you just discuss about it and you just solve your issues pole pole tu. Msolve issues zenu pole pole, eh? Venye hautaumiza mwenzako, venye hamtaumizana. Kumbuka huyo ni mtoto wa mtu. Hata na labda unamstab hivyo na labda hata hujamlipia mahali. Ni vibaya hata kama umelipiwa, si kusema ati ustabiwe or uharasiwe. You can, I literally imagine, eh? I actually imagine mtu kaa saa hii sijui ati juu umenioa ukuje unimwagilie hey, on my face or on my body. Hey, this is crazy. Aki, this is so bad. Na imagine nikiharibiwa hii sura yangu aki. Just na try kuchora hiyo taswira vile kuliendaenda akafikiria kufanya something crazy like that. He, kwa mtu labda hata wamekaakaa pamoja. Sijui mbona relationship ziko hivi hard kuelewana. I don't know. Sijui mbona iko hard kuelewana. Imagine mtu mmekaa na yeye alafu inaenda kitu you almost killed her. Aki, I feel the pain of that woman. I feel it. I really feel it. Na si ile kujisemesha. Hadi nilifikiria, hadi saa hii kichwa inaniuma juu ya kufikiria hiyo. Yaani unaumiza mtoto wa watu juu ya vitu zenye. Or maybe anatumiaga madawa za kulevya maybe. 'Cause huwezi fanya kitu kama hiyo ukiwa normal. Normal. Kwa 100% wenye wanafanyaga hivyo, 99% wanakuwaga wametumia madawa za kulevya. 99% of those people who do crazy, crazy things, they uses drugs. They literally use drugs.
Halafu ukuje kuniambia utafanyia mtoto wa watu unyama ubaki hai ama ubaki ukinini. Sijamaanisha ati auawe or something, no. Nishike vizuri, okay? Shika vizuri, okay? Hautafanyia mtoto wa watu unyama alafu uachiliwe huru. Lazima mahakama ifanye kazi yake. Lazima serikali ifanye kazi yenye imeandikwa ifanye. Cause hata kama unachukia mtu, si unaambia mtu tu kwa upole, just leave my house, pack your things and go. As simple as that. Sikia mtoi wangu anadhani ni yeye naambia pack yangu. Okay. Sidhani kama kuna kitu inaweza fikishana mahali kama hapo unless alikuwa ametumia dawa za kulevya. Anafaa by the way pia wafanye utafiti kama anatumia dawa za kulevya or something. 'Cause hauwezi niambia mtu anaweza fanya kitendo kama hicho akiwa normal. Tufikirie. Tufikirie about that. I will attach those clips. You see how the relative wali take or wali they literally need the justice of their daughter. Justice for that woman. Please. Fanyeni tu kitu. Justice ya huyo mtoto wa watu ipatikane. Sorry. And kindly don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget to like this video, leave a comment. Tell me what you think about today's video. And kindly don't forget to share to many people as you can. And I can't wait to see you on my next video. For now, it's a bye-bye.
Akakimbia kufika huko, nikapata watu wamejaa huko, lakini.
Anabadilika, anakaa wazimu, hakuna kitu hawezi kufanya.
Brother.